Na nitasoma kitabu cha Ufunuo, the book of Revelation chapter 2, na nitaangalia verse chache na tutabarikiwa sana. So wale wako pale, tuende katika kitabu cha Revelation chapter 2 na tutaangalia kuanzia mstari wa,
Underline. Tutaandika hapo destroying
just look at few verses and I hope the Lord will bless us in Jesus name from verse 13.
the revelation enemy. Andika.
Na ngojea tufike pale. Kitabu ni cha Ufunuo, Revelation chapter 2, tufungue pale na Bwana atatubariki katika jina la Yesu. Revelation chapter 2, tuanzie verse 12.
Moja.
Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiye anenaye yeye aliye na huo upanga mkali wenye kukata kuwili. Najua ukaapo ndipo kiti cha shetani, ndipo kiti cha enzi cha shetani.
Kuangusha viti vya shetani kama eneo, destroying the throne of the enemy, from what?
Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo shetani.
Tutafsiri vya shetani kama eneo.
Verse 14, lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko huko watu washikao mafundisho ya Balaam, yeye aliyemfundisha Balak atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kusini.
Okay, nikaribia. Nikaribia mic.
Na hilo ndilo neno la Bwana. Sasa huyu ni Yohana. John alikuwa mwanafunzi wa Yesu na ni baadhi ya wale wanafunzi walipendwa sana na Bwana Yesu. Na wakati Yesu alikuwa ameondoka siku nyingi, Yohana aliweza kupigwa sana na wale watu ambao walikuwa Antichrist. Kwa hivyo Antichrist haijaanza sasa, hata wakati wa mitume walikuwa mahali pale. Na Biblia inasema walipompiga Yohana wakamsemsha na nyungu na hakukufa, wakamtupa katika kisima ya Patmos. Na mahali pale alipokuwa Patmos, Biblia inasema Bwana alimtembelea na akampatia ujumbe wa makanisa saba. Na ningetaka kusema hivi, kitabu ya Ufunuo ni kitabu ambao wamefanya summary, wamesummarize, wamefanya summary ya political system. Kitabu kujua mambo ya falme vile itaanza na vile itamalizia imeandikwa. Ameandika summary ya kanisa, na kanisa litapitia majira saba. There are 7 seasons ambao kanisa itapitia mpaka wakati Kristo atakaporudi. Na pia political system imekuwa summarized mpaka wakati Kristo atakuja. Mstari wa 12 ameanza kusema kwa malaika wa kanisa liliko Pergamo. Kwa hiyo ni kusema ya kwamba kanisa lolote linastahili kuwa na the angel in charge. Every church has the angel in charge. Kila kanisa linakuwa na ile malaika anakuwa in charge. Na pia wapendwa wanakuwa chini ya ulinzi wa malaika wa Bwana. Na ukisoma habari za malaika utagundua ya kwamba kuna malaika vitengo saba kule mbinguni. Na malaika wengine kuna kazi tofauti ile wanafanya. Na kuna vikundi vya malaika ambao wanaitwa warrior ama protective angels. Na wale malaika ndio wanafanya kazi ya kulinda watakatifu. Na ukiangalia kitabu ya Psalms 91 imetoa habari za malaika ambao wanasema malaika watawalinda katika hema zenu. Kwa hivyo the security of the saint is guaranteed by the angels of the Lord. Na hili kwa nini Bwana akaona ya kwamba ni lazima kila Mkristo awe na malaika? Ni kwa sababu shetani ako na jeshi la malaika Walioanguka na wao. Na kwa hivyo ni ngumu sana Mkristo kufaulu dunia hii pasipokuwa na ulinzi wa malaika. Na malaika namba 1 wanastahili kukulinda katika kikao chako, katika hema yako, mahali unaishi, ili uwe salama unahitaji ulinzi wa malaika. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi kwa sababu ya kuishi katika dhambi wameondolewa malaika. Je, mliona hata wanasiasa wale wanacheza na serikali wanafanywa nini? Wanatolewa bodyguard. Bwana asifiwe sana. Na watu wengi ambao wanaishi maisha ya dhambi, maisha ya chuki, maisha ya wivu, malaika wa Bwana hawezi kukaa pale akulinde, na wewe unaendelea kuchengenya, unaendelea kufanya maovu. Ndiyo akaandikiwa kwa malaika, kwa kanisa, na pia Psalms 91, kila boma inastahili kuwa na ulinzi wa malaika. Ni kwa nini tulindwe na malaika? Kwa sababu kunakuwa na operation ya ulimwengu wa giza. Kuna wale malaika ambao wa giza, the evil angels, kazi yao wanatembea katika usiku, wako na uwezo ya kuruka na mabawa kama ndege, wanafanya operation masaa ya usiku, wanapanda magonjwa, wanaua watu, wanachovya damu. Bwana asifiwe sana. Ndio unaona wengine wakati wa usiku, zile ndoto tunaota sio ndoto za kawaida. Yale mapito tunapitia wakati wa usiku inakuwa implemented na malaika wa giza. Kwa sababu gani? Hatuna security ya malaika. Ni vizuri mpendwa, Mungu akusaidie katika boma yako uwe na ulinzi wa malaika wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ni ombi langu ya kwamba wale ambao malaika waliondolewa wakuwe reinstated mwaka wa 2024 katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, hata kama nilikukosea ukaniondolea security ya malaika, nimetubu dhambi yangu na nimeomba 2024 nirudishiwe malaika katika jina la Yesu. Piga pigia Bwana makofi. Wakati unakosa ulinzi wa malaika watakatifu, maisha yako haitakuwa na usalama. Na wakati maagent ama malaika wa ulimwengu wa giza wanapotembea, wakati wachawi wanaruka angani, wanafanya mambo gani kwa boma ambazo hazina ulinzi wa malaika? Number one, they steal our stars. Hiyo ni jambo moja inafanyika wakati tunakosa ulinzi wa malaika wa Bwana. Malaika wa ulimwengu wa giza na wachawi wakiingia katika maisha yako, kitu kimoja wanafanya, wanaiba nyota yako. What matters in your life, ama kile kiko na maana katika maisha yako ni nyota yako. When your star shine, nyota yako iking'aa, hata kama huna pesa, inavuta pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unaona wale watu wanafanya biashara na nyota yao haitaibiwa. Hata wakianza na shilingi 100 watakuja kuinuka, maana kile kina matter in your life, it is your star. When you have your star, it does not matter where you are. Mtu ambaye ako na nyota hata akiwekwa kwa shimo atainuka. Mtu ambaye ako na nyota hata akifanya biashara in a small town atainuka, maana kile kinategemea, it is not the capital you have, it is the star. Bwana Yesu asifiwe. Sema Baba, ninakuomba unisaidie nyota yangu ing'ae mwaka wa 2024. When your star shine, it does not matter what people are saying. Wakati nyota inang'aa, unainuka, watu wapende wasipende, lakini nyota yako ikizimwa, hata ukipewa milioni 1 haitakusaidia, maana una nyota. Kwa hiyo wakiingia katika ulimwengu wa giza, Kitu kimoja wanafanya, wanaiba nyota. Na nyinyi mnaona watoto wameibiwa nyota. Mtoto alikuwa anakuwa namba mzuri, amekuwa mkia. Mtoto alikuwa anapenda masomo, sasa hapendi masomo. Ni nini kinafanyika? Ni nyota. Na nyota ni nini? Nyota ni hazina ile Mungu ameweka katika maisha yako. Hakuna mtu anazaliwa bila hazina. Kila mtu ako na hazina ndani yake. Na hiyo hazina ikitolewa ndani yako, unabaki mkebe mtupu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua zamani tulipokuwa watoto wachanga, tulipokuwa tunaenda shule, hatukubahatika sana sana kwenda tumebeba chakula, lakini kuna wale walikuwa na beba chakula. Na tulipokuwa tunaenda shule, saa hiyo watu walikuwa na beba na ile mikebe ya mafuta ilikuwa inatoka Kasuku. Tulikuwa tunanyemelea watu wakienda break. Bwana asifiwe sana. Tunafungua dishi, tunaona hii iko na nyama na ugali. Tunakula ile yote, na watoto wengine wanacheza mpira kule break. Mtoto akirudi darasani after break anaendelea kusmile akijua saa 7 nitakula nini? Nitakula kuku. Lakini kuku imefanya nini? Imetolewa. Na hivyo ndivyo maisha ilivyo. Kuna watu wako na hasira kubwa ya kuwa watu wakubwa wa kuheshimika, wana biashara hata wakufanya katika ng'ambo, lakini maadui walinyemelea wakaiba ile hazina. Kile kimebaki ndani yako ni mkebe mtupu. How I pray, ninaomba ombi langu ni mwaka wa 2024 turudishiwe nyota zetu katika jina la Yesu. Na ndio tumeingia fasting ili kila mtu ambaye nyota yake iliibiwa, nyota yao ilihamishwa, nyota yake imezikwa, ikaweze kufufuka katika jina la Yesu. Wakati umekosa nyota, unakuwa kama mtu amekufa. And I want to tell you, nataka nikwambie jambo moja. Revival comes when people die. Wakati nyota inaisha, unakuwa ni kama kitu kimekufa. Hata kama uko hai, unakuwa ni kama mtu hayuko, kwa sababu nyota ndiyo inategemea maisha yako itachukua mkondo gani. Ni ombi langu ya kwamba utarudishiwa nyota, utarudishiwa hazina yako. Sema, Baba, ninakuomba hazina yangu irudi katika jina la Yesu. Wengi wanachukuliwa hazina zao zinazikwa, na ndio ukitembea katika mashamba unakuta mayai imezikwa. Ile mayai imechukuliwa na imenenewa, imefanyiwa ibada ya kiuganga, na hazina yako imeshikanishwa na ile yai na imezikwa. Mtu yule maisha yake inajaa giza, unajaribu kuendelea inashindikana. Kwa sababu gani? Umezikwa. Lakini asubuhi ya leo ninatangaza, Mungu achilie uwezo, achilie mafuta, hata wale wamezikwa hazina yao irudi katika jina la Yesu. Sema, hazina yangu inarudi. Kwa hivyo namba 1, wale makuhani wa ulimwengu wa giza, tunapokaa bila ulinzi wa malaika, wanaiba hazina zetu. Namba 2, wakiingia kwa maisha yetu, Bwana Yesu asifiwe, wanapanda magonjwa, wanapanda magugu. Yesu alisema mpanzi alipanda ngano wakati wa mchana, lakini wakati wa usiku mwizi alipokuja. Na katika Biblia title ya mwizi ni nani? Nani anaitangwa mwizi? Si ni Shetani? Yesu alisema mwizi anakuja kuiba, kuharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwizi ni ibilisi, akapanda magugu. Magugu ni kama magonjwa. Wengine wanapandiwa magonjwa, wengine wanapandiwa roho ya rejection, wengine hawana kibali. Kila mahali unaenda hakuna mtu anataka kukuona. Kwa sababu gani? Umepandiwa magugu. Nilikuwa juzi naongea na mama mwingine, na nilipokuwa pale mzee alikuwa mahali pale, na mama ananiambia, uliza mzee ni kwa nini ananiita mbuzi. Muulize ananiita mbuzi siku nyingi. Na wakati tuliza mzee, mzee anasema ya kwamba mimi ninapoangalia mama ninaona mbuzi. Yaani umeibiwa wewe, umewekwa mbuzi ndani yako. Na sasa tuseme watu wanaona mbuzi na umeweka kantini pale, unauza chai. Kuna mtu atanunulia mbuzi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ombi langu ya kwamba wale ambao wamepanda roho ya mbuzi ndani yao iondoke katika jina la Yesu.
The Bible says we are original, we are fearfully and wonderfully made. How I pray that the original you will come back katika jina la Yesu. Sema nimekataa kuwa mbuzi, kila sura, kila kofia, kila masiki nimevalishwa na ulimwengu wa giza, niondolewe siku ya leo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Sasa Bible inasema hivi, tukiendelea pale chini, akaambiwa hayo ndiye anenaye yeye aliye na upanga mkali wenye kukata kuwili. Tunajua katika kitabu cha Romans, no, not Romans but Waefeso 6, wakati wanaongea mambo ya silaha ya vita, upanga umetajwa mahali pale kama silaha. Biblia inasema yule ambaye alikuwa ananena maneno haya ako na upanga ambao unakata kuwili. Hiyo ni kusema yule ametuita ni mtu wa kupigana vita, na sisi kama watoto wa Bwana ni lazima tuwe tayari kupigana vita ya imani. Kama maisha yetu itapata urejesho, ni lazima tupigane vita. Ambia rafiki yako, you must be a fighter. Vita haikuji hivi hivi, lazima upigane vita. Yeye ametutangulia, ako na upanga unaokata kuwili. Maana yake ni kwamba he is a fighter, he is a warrior. Huyu ufalme ni ya wale wanapigana, na ndio imeandikwa since the time of John the Baptist until today the kingdom of God suffering by violence, and the violent will take it by force. Lazima ukubali kupigana. Ambia rafiki yako lazima ukubali vita. Amwambie lazima ukubali vita. Unajua watu wengi hawataki vita. Unataka tu kae mahali pale uhurumiwe. Hii dunia hakuna mtu akukuhurumia. Ndio Joeli anasema let even weak say I am strong. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akaambiwa hivi, Bible inasema ile basi inafuata, anasema na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Kwa hiyo kanisa hili likaambiwa ile mahali walikuwa wanakaa kuna kiti cha enzi, kiti cha utawala cha Shetani. Na akaambiwa kwa sababu ya kile kiti cha Shetani kimepandwa mahali pale, kiti ya enzi ya Shetani inapopandwa katika maeneo inamaanisha mahali pale kuna utawala wa ulimwengu wa giza. Ni mambo gani inatusaidia kujua mahali kuna kiti cha enzi cha Shetani? Number 1, katika hiyo verse 13 inasema nawe au kuikana imani. One manifestation ama dalili moja ya kuonyesha ya kwamba mahali tunakaa kuna kiti cha enzi cha Shetani ni wakati watu wanakana imani. Ukiona mahali watu wanakana imani, mahali pale kuna uwezekano kuna kiti cha utawala ya Shetani. Je, tunaweza kukana imani kwa njia gani? Njia moja ya kukana imani ni wakati tunatoka hapa kanisani tunaenda kufanya ile mambo ambayo haijakubalika na neno la Bwana. Wakati unaenda kukopa pesa ukidanganya, unakana imani. Wakati unaingia kwa sababu ya usherati. Unajua wengine wanasema watafungiwa nyumba. Anasema sasa sina jambo lingine naweza kufanya, wacha nitafute pesa, pesa ni pesa. Unakana imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kuna watu wengi sana wanakuja kanisani, lakini kule nje ni watu wazuri. Wengi ni waasherati, wengine ni wezi. Hiyo ndio kukana imani. Hata wengine wamekopa pesa, unaenda unadanganya mtu, umemwangalia sura, unamwambia niko pesa, jioni nitaleta nini? Pesa. Na una ile pesa, unafanya nini? Unakana imani. Kukana imani ni kufanya matendo ambayo ni kinyume na imani. Wakati unatoka kanisani unaenda kuchengenya, unakana imani. Wakati unatoka kanisani unaenda kutusi watu, unakana imani. Wakati unakataa kutoa fungu la kumi, unakana imani.
Wakati umekataa kuomba, unasaliti imani. Wakati unaenda kuombea upewe maji, unakana imani. Kuna watu hata sasa labda wako na nini? Wako na tumani nyumbani wanaweka kwa ugali ili wasilogwe, si ni kweli? Hata wengine wamefungia ilisi. Hata wengine wamekula ngata. Hiyo ndio kukana imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kukana imani ndio hiyo. Tunakuwa na watoto wachanga like these pupils. Mtu akitoka hapa hauendi kusoma, unaenda kwa mambo mengine. Hiyo ndio kukana imani, hasa wale wako katika university, maana kule sasa ni village, unafanya vile unataka. Tukiwa na wewe hapa ni mtu ameokoka, lakini ukienda kule shule wewe si mwokovu tena. Hata niliona wakati tulikuwa college, hata wale watu wameolewa, akifika kwa gate alikuwa anatoa pete anaiweka kando, aendelee kula maisha. Hiyo ndio kukana imani. Bwana asifiwe sana. Ukiona watu wakikana imani, mahali pale kuna madhabahu ya ulimwengu wa giza, ama kuna kiti ya utawala ya ulimwengu wa giza. Namba 2, dalili ya kuonyesha ya kwamba kuna kiti cha utawala cha shetani ni mahali kunakuwa na premature death. Na ndiyo mstari nasema ya kwamba wala hukuikana imani hata siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu, yeye aliyeuawa katikati yenu, hapo akaapo shetani. Kwa hiyo mahali popote ambapo kuna utawala wa shetani kunakuwa na ile inaitwa premature death. Na ndio imeandikwa hapa ya kwamba haukukana imani hata wakati shahidi wangu aliuawa katikati yenu, hapo akaapo shetani. So kila mahali kuna premature death, that is indication that that place kunakuwa na utawala wa ulimwengu wa giza. Why do people die prematurely? Number one, premature death, watu wanakufa kwa sababu damu inatakikana. Madhabahu zote za ulimwengu wa giza zinaendelezwa na damu ya wanadamu. Na ndio ukisoma katika kitabu cha Revelation 18 verse 24, mtu atusomee pale tusikie. Revelation chapter 18, tuone ya kwamba wale watu wanakufa hapa duniani hawakufi kwa sababu Bwana anataka wakufe. Wengine wanauawa na madhabahu na utawala wa ulimwengu wa giza, maana wanaendeleza falme zao wakitumia sadaka ya damu. Ule amefika mahali pale atusomee. Revelation 18 verse 23 and 24 inasema nini?
Na ndani yake ilionekana
Hebu hiyo ni 20. Hebu soma 23.
wala nuru ya taa haitamulika ndani yako tena kabisa, wala sauti ya bwana harusi na bibi harusi haitasikiwa ndani yako tena kabisa. Maana hao wafanya biashara wako walikuwa wakuu wa nchi, kwa kuwa mataifa yote walidanganywa kwa uchawi wako.
Kwa uchawi wako. 24.
Na ndani yake ilionekana damu ya manabii na ya watakatifu na ya wale wote waliouawa juu ya nchi.
Sasa ukiangalia maandiko inasema ya kwamba wakati Babylon ilianguka, wakati kutakuja kuwa na judgment, hizi ni siku za mwisho, kutakuwa na judgment. Bible inasema ya kwamba wafanyi biashara wakubwa na waimbaji na watu wengi wametajirika kupitia nguvu ya mfalme wa Babilonia, na maandiko inasema anadanganya watu kwa uchawi wake. Na Bible inasema wakati mji unaanguka, ndani ya ile mji kukaonekana damu ya manabii, damu ya watakatifu na watu wote walikuwa katika nchi. Kwa hivyo vifo vingine watu wanakufa sio ya Bwana, ni damu inaandaliwa na wachawi wale wanatawala maeneo. Kwa hiyo usiposimama vizuri, na ndio ni vizuri kuwa na security ya malaika wa Bwana ili wakulinde usiku, maana wakati makuhani wa ulimwengu wa giza ambao ni waganga, ni wachawi, waabudu miungu ya bahari pamoja na maroho ya giza, wanapotembea.
Hii magonjwa inaua watu, inapandwa wakati wa usiku. Kwani kuna mtu analala bila kansa, anaamka na kansa. Kuna mtu analala bila ugonjwa, anaamka na ugonjwa. Ugonjwa ule umepandwa kwako iwe gari ya kukusafirisha utoke hapa duniani. Hata sasa ninaponena, kuna watu wamepandwa mapando mengi, na ndio Yesu alisema, na kila pando alitapandwa na Mungu wa mbinguni litafanya nini? Litang'olewa. Kuna mapando inatakikana ing'olewe, maana sio Baba wa mbinguni amepanda. Na yale mapando ikiendelea kukaa kwa mwili wako itakuwa gari ya kukusafirisha kwenda mbinguni kabla ya wakati wako. Nani yako tayari kwenda? Kwani kuna mapando inapandwa na yule mwovu Ibilisi. Na ni Yesu akasema kuna mapando ambayo inapandwa na ni lazima ing'olewe. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio wachawi wanafanya usiku. Hata wengine wanaamkanga unaumwa na mara. Kuna mtu analala unaumwa na wakati, si mnajua vile damu inatolewa kule hospitali. Si unadungwa na sindano, damu inatolewa. Unabaki mahali pale ukisikia uchungu. Kuna watu wanalala wanaamka with the same experience. Hiyo ni kusema wakati shetani anakuja usiku anafanya door to door, wale watu hawana security. Bwana Yesu asifiwe. Wanafyonzwa damu, wananyonywa damu. Na hata umeshuhudia katika hospitali, mtu anaenda anaongezewa damu, baada ya siku mbili imeisha. Kwa sababu gani? Ndani yake kuna yule anakunywa damu. Bwana Yesu asifiwe. Mnaona vile watu wanasumbuka usiku, vile watoto wanalala wakipinduka pinduka, vile watu wanalala wakiota ndoto za kurusha mateke. Kwanza ukiona ile wakati kunakuwa na uoga na watoto wanakuwa with a lot of unrest, na hata maumbo inabweka sana. Saa ile ukiangalia hakuna mwizi, kunakuwa na presence ya the powers of darkness. Inawezekana saa hiyo shetani ako door to door, na sio shetani peke yake, ni shetani na wachawi na wale wote wanafanya katika ulimwengu wa giza. Na wakati mwingine kama una security ya malaika wa Mungu wa mbinguni, wakifika kwako Mama Kinui wanasikia kiu, wanasema iko mtu pale, twende tutoe angalau glasi mbili tupate nguvu ya kutufikisha kwa miti. Sema kutoka siku ya leo, Baba niwekee ulinzi wa malaika katika jina la Yesu. Tunaambiwa ya kwamba premature death, na familia nyingi wamepoteza wapendwa wao, wakina mama wamekufa, wazee wamekufa, wameacha watoto wadogo. Je, wewe unaona kama hiyo inaweza kuwa mapenzi ya Bwana? Kama sasa mkiniangalia, Mungu anaweza kutaka nikufe? Hadi Mungu amekaa mbinguni amesema ati mimi niseme present. Hii haiwezekani. Mtu anakufa akiwa mchanga. Mtu anakufa akiwa na watoto wadogo, wanabaki wakiwa mayatima. Je, hayo ni mapenzi ya Bwana? Ni wale watu, na ukikwisha kufa wanavuna damu, wanaweka katika hazina zao. Na ndio tunaambiwa wakati Babylon itaanguka, kukaonekana damu ya watakatifu. Si ya watakatifu imetajwa pale. Si mtu mtakatifu ni mtu ameokoka, ni mtu anaenda mbinguni, lakini damu yake ikaonekana wapi? Kule. Kwa sababu gani? Hakuna ulinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akiwa na ulinzi hawezi kukunywa damu na wala watu. Kwa hiyo ukiona mahali kuna premature death, mahali pale kunakuwa na throne ya ulimwengu wa giza. Namba 3, sign ya kusema kuna throne ya shetani ni kukosa maendeleo. Ezekiel 11. Somebody to read for us Ezekiel chapter 11. Tuone vile Biblia inasema kuhusu maendeleo. Ezekiel 11. Tusome verse 1 to verse 3. Kwa jina la Yesu. Ezekiel chapter 11 verse 1 to 3.
Tena Roho ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana iliyoelekea upande wa mashariki.
Tena Roho ikaniinua. Ehe. Mhm.
Na tazama, mahali pa kuingilia pa lango walikuwako watu 25, na katikati yao nikamwona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia Mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu.
Ehe. Mhm. Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu, wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu. Mji huu ni sufuria na sisi ni nyama.
Sasa sikia neno la Bwana. Ati wakati Hezekia aliingia katika roho, alipelekwa mpaka kwa lango, the gate. Na katika gate ndio wakati watu ulimwengu wa giza wanajua kuseti madhabahu. Na ni vizuri wale watu ambao wamejenga nyumba na wana gate. Unajua kuna watu kwa hakuna gate, mtu anaweza kutokea any side, wako katika hatari. Ni vizuri ujenge na uweke gate katika nyumba yako. Hapana kubalia kila mtu atokee from any direction. Bwana Yesu asifiwe. Unaona tu ni mtu anakusalimia na kuuliza ni habari na ametokea nyuma. Tunaweka gate. Ili ukiweka gate unakuwa na mahali specific, mahali unaweza kufanya nini? Kuomba. Sasa alipelekwa mpaka mahali kwa gate. Na ukisoma Psalms 91, Bible inasema Mungu ataagiza malaika walinde hema za watakatifu. Na pia Biblia inasema Mungu atakomandi malaika wakulinde katika safari ili hata miguu yako isigongwe. Kwa nini Mungu anasema unahitaji ulinzi katika njia? Ni kwa sababu katika njia wanainua madhabahu, wanajenga ibada mahali pale, wanafanya ibada mahali fulani, na ukikanyaga mahali pale unaingia katika vyoo vyao, unaingia katika nyungu zao, unaingia katika chumba zao. Wakati mwingine wanaseti mitego na mahali pale wanachota mchanga, wanainenea mahali waweka nyayo, wanaweka kwa nyungu. Ndiyo wakati aliona, akaona watu 25 people. Na hao watu wengine alikuwa anawajua. Let me tell you, watu wale wanakuwa katika ulimwengu wa giza, wanafanya mambo zao wakati wa usiku. Wakati wa mchana unaona ni mtu ako na suti amevaa vizuri, lakini wakati wa usiku wanafanya ibada, wanakuwa uchi, huwezi kuwatambua. Yeye akaona mtu alikuwa anajua na walikuwa katika gate, na Bible inasema akaambiwa hawa ndio watu ambao wanatunga uovu katika mji. In other words, these are the people who control the area. These are the controllers of the destinies of the people. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko watu behind the curtain. Kuna watu wanasema ni mtoto gani ataenda shule, ni nani ataenda shule. Na ndio unaona ukimwaga mawe yako ama mahali unafanya kazi, unaweza kuja unaona wameweka X. Hata katika mawe ya kujenga, hata kule nyumbani wanakuja wanaweka X. These are the people. Akaambiwa watu ndio wana control. Hawa watu ndio wenye kusema. Ndio wanasema ni boma gani itaanguka. Ndio wanasema ni mama gani atakufa. Ndio wanasema ni nani atabarikiwa. These are the people who control things behind the scene. And these are the people to deal with. If you want to succeed, you must deal with the people who operate behind the curtain. Bwana Yesu asifiwe sana. If your children will rise, if your family will rise, if you are going to have peace, you must deal with the people who operate behind the curtain. These are the people who rule places. These are the people who rule business. Hezekia akaambiwa hawa ndio watu ambao wanatawala, wana control mambo. Ukiona boma imeanguka, wakati mwingine unalaumu mzee, hata wakati mwingine sio mzee. Wakati mwingine tunasema biashara zimesota sana. Wakati mwingine tunasema hakuna pesa. Wakati unasema hakuna pesa, kwa hiyo town unafanya biashara, kuna mtu anapandisha ghorofa. Si ni kweli? Kwa hiyo usiseme hakuna pesa. Pesa ziko, ni wewe hauna. So usiseme hakuna pesa, wewe ndiye hauna. Sio wakati unasema hakuna pesa ndio watu wanajenga ma petrol station. Ndio ghorofa zinapanda. Zinapanda kama hatina pesa. Kwa hiyo wewe ndio umesota. Na inaweza kuwa umesota kwa sababu wale watu wako behind the curtain ndio wanasema ufilisike. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima tuvae kofia ya vita.
Ni lazima tuinuke, tushughulikie watu wote wale wanaoperate behind the curtain in the name of Jesus Christ. Bible inasema wale ambao wanasema wakati si karibu kujenga nyumba, hiyo ni nini? Sio ni maendeleo. Mtu amekuja na plani ya nyumba alafu anasema itajengwa, unaona mawe ni nyasi inamea. Kwa hivyo wakati una deal na watu ambao wanafanya kazi behind the side, behind the curtain, we must deal with their declaration. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakisema wakati wa kujenga nyumba sio karibu, we must rise in the mighty name of Jesus. We must cancel their declaration and we must declare the word of the Lord in our lives in the name of Jesus. Kutoka siku ya leo, kila matangazo umetangaziwa na makuhani wa ulimwengu wa giza, nimeizima, nimeizima juu ya maisha yako. Wale watu wamekataa kuinuka, maana wachawi walisema familia yenu hatainuka. Nimezima hiyo maneno kwa uwezo wa Bwana na nimetangaza unainuka, urudi kwa nafasi yako katika jina la Yesu. I declare, kila mtu ananisikia katika ibada hii, tunatoka kwa aibu, tunatoka kwa mavumbi, mahali waganga wametuweka, tumekataa kutosea. We are rising, we are going back to our position in the name of Jesus. Sema tumekataa kukaa mahali wametuweka, tumekataa kutawaliwa na maneno yao. Kila matangazo imetangazwa from the thrones of the devil, we paralyze them in your life, we render them powerless in the name of Jesus. Akaambiwa, ninajua mahali unakaa ndio kuna kiti cha utawala cha shetani, na kawaida mahali kuna utawala kuna declaration, kuna matangazo inatendeka, kuna matangazo inatangazwa juu ya watu ambao wanatawaliwa. Hata mahali kule State House, si Ruto kuna matangazo anatangaza, anasema Wakenya waongezewe si wanatangaza from the State House, from the throne, wanatangaza matangazo. Huenda ikawa hata mambo ya kuongeza rent, huenda ikawa hata si ya Ruto. Ndivyo watu waliketi chini kama watawala wakasema njia ya kuinua nchi yetu ni kulipa kodi, lakini ili jambo hilo lifanyike linapelekwa katika station, katika throne, inatangazwa from the throne. And when things are declared from the throne of the enemy, unless we have divine intervention, you can become disturbed. Lazima tushughulikie matangazo yote imetangazwa from demonic station, na hiyo ndio tunashughulikia siku ya leo in the name of Jesus. Sema kila matangazo imetangazwa from satanic station, nimeikataa, haitafuata maisha yangu, haitanitawala in the name of Jesus. Nataka kufikisha mahali pale. We are going to proceed next. But we rise in our feet. We are going to deal with every declaration. Biblia inasema, wanasema si wakati karibu kujenga nyumba. These people, they hinder development, they cause sickness, wanafanya familia zianguke, wanafanya watoto wakatae shule, wanafanya watu wakuwe maskini. They announce, they make declaration in their thrones. We are going to rise with our feet and deal with every declaration ile imefanyika 2024 na ile miaka imepita. Ni lazima tuseme enough is enough. Tumekataa kutosheka mahali tumewekwa. In Jesus name. Ningetaka tuende tusimame na miguu yetu miwili, tushughulikie matangazo, na hii si Roho Bwana nisaidie, tutangaze, tushughulikie matangazo yote 2024. Wale watu wanafanya kazi behind the scene, kuna vile walisema juu ya maisha yako.
Kuna vile walisema juu ya kanisa, kuna vile walisema juu ya biashara yako, kuna vile walisema juu ya watoto wako. Ni lazima tu capture every word declared by the devil and demonic priesthood from their thrones in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Nataka tuende mbele za Bwana. Nataka tulilie Bwana. Nataka turudi kwa nafasi yetu. In Jesus name. Familia yako irudi kwa nafasi yake katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Ambia Bwana akusaidie. Ambia Bwana umekubali. Mwambie Bwana enough is enough. Mwambie mfalme wa Israeli umekataa kutawaliwa na maneno ya maadui. Sema mahali wamekuweka, unatoka pale kwa uwezo wa Bwana. Vile wamedeclare kuhusu watoto wako, sema umekataa katika jina la Yesu. Enda mbele za Bwana, enda mbele za Bwana, mlilie Bwana wakati kama huu. Tunaandika na matangazo yote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mlilie Bwana, lilia Bwana wakati kama huu. In the name of Jesus Christ. Kuna mambo lazima tukatae, kuna vifungo tumefungwa, ni lazima tukatae katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakulilia mfalme wa Israeli, ni wewe leo, jana na hata milele, haujawahi kubadilika. Mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, wewe hubadiliki. Ninakuomba mwaka huu utuvunjie nira zote, utuokoe na maneno ya maadui, tuokoe na matangazo ya ulimwengu wa giza. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Rebo seketa raba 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 yekereba zokota raba yekereba zokota yerema seketa raba raba. In the mighty name of Jesus. Kila matangazo imetangazwa na wachawi juu ya watoto wetu, juu ya kanisa la Bwana, tunaikataa, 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 tunaangusha kila madhabahu ya giza katika area hii. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Karabarabarabarabarabarabosemanterebosekere karabaraba yekerebazoko tarabaraba yekerebazoko tarabaraba yekeremasakaraba rebosemanterebosekere karabaraba. In the mighty name of Jesus Christ, tumekataa kukaa mahali tumewekwa, tumekataa kufungwa na minyororo, tumekataa kufungiwa biashara, tumekataa kufungwa na magonjwa. In the name of Jesus Christ, lebo semante rebo sekere karabaraba, yekere barabaraba rana masemante rebo, yekere barabaraba, rebo semante rebabo yande, yekere bazoko tarabaraba, ribarabaraba, yekere bazoko taraba, yekere mazoko taraba, rema seke tarabaraba. In the name of Jesus Christ, we plead your blood, we plead your blood, we plead your blood, we plead your blood in our businesses, we plead your blood in our journeys, Lord. We plead your blood in our families. We plead your blood even in our nation, Lord. We plead your blood kila maeneo in our lives. Mahali wameinua madhabahu na tawala za ulimwengu wa giza tunaziangusha kwa uwezo na mamlaka ya Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Rabarabarabantebozeketarabaraba, shakarabarabara. Tusimame na miguu yetu, ningetaka niwaombee katika jina la Yesu. Ningetaka nikuombee katika jina la Yesu. Simama na uinue mikono yako. Lazima urudi kwa nafasi yako. Ile neema inatembea mahali hapa inafanya watu warudi kwa nafasi zao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Wale wamelia machozi kwa sababu ya destiny zao, kwa sababu ya watoto wao, simama uinue mikono yako na achilia nguvu za Bwana mahali hapa in the name of Jesus Christ. Ndiyo neema imeshuka mahali hapa, ndiyo neema, ndiyo neema, ndiyo hiyo neema. Watu wanarudi kwa nafasi yao, walioshikwa mateka wanafunguliwa chini ya moto na upako, chini ya moto na upako. Ndiyo hiyo neema, toka mahali imewekwa, toka mahali imewekwa. Watu wameanza kutoka mahali wametoka, kila mahali wamewekwa na wachawi na waganga. Ninaponya nguvu ya uchawi, ninaponya nguvu ya uganga, ninaangusha kila madhabahu ile imekutesa mwaka mzima, ndio inaanguka, ndio inaanguka, ndio inaanguka, ndio inaanguka. Katarabarabara walete kwa madhabahu rebo seketarabaraba Wale wameonewa na ibilisi, wale wameteswa, sasa wanatoka mahali pale, unatoka mahali pale, unatoka mahali pale, unatoka mahali pale. Tarabarabaraba yekere mazoko taraba, yekere mazoko taraba. Toka mahali umewekwa, msaidie kuingia mahali hapa katika jina la Yesu. Nimeachilia neema, nimeachilia neema ya urejesho. Wale wameshikwa mateka, wale wametangaziwa wataishi na dhiki, wataishi na aibu, nimewafungua kwa uwezo na mamlaka ya Bwana. Funguliwa sasa, funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu. Watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, walioshikwa mateka na ya giza wanafunguliwa. Nimeachilia neema, ndio hiyo neema. Inua mikono yako mbele ya Bwana. Yesu anatetea watu wake, Yesu anatetea watu wake, Yesu anatetea watu wake. Watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa. Karama inafunguliwa, huduma inafunguliwa. Hautakuwa mateka, hautakuwa mateka, hautakuwa mateka, hautakuwa mateka. Taraboseke tarabarabaraba. Mateka wanafunguliwa, mateka wanafunguliwa. Kila matangazo imetangaziwa familia yako tunaiangusha, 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 tunaiangusha. Kazi ya ibilisi juu ya maisha yako tunaizima, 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 tunaizima.
Unaweza, unaweza,
Shakarabarabaraba lebosema terebayanda shakarabaraba. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, walioshikwa mateka anza kufunguliwa sasa, anza kufunguliwa, anza kufunguliwa. Ya watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, magonjwa inaondoka, magonjwa inaondoka, ndio hiyo inaenda, ndio hiyo inaenda, biashara inasimama, watu wanathibitishwa.
Wetu ni Mungu unayeweza, unaweza,
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Watu wanaendelea kukombolewa. Ile neema imejaa mahali hapa, inafanya watu wafunguliwe. Funguliwa kwa mwisho, funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa na maneno ya waganga, funguliwa na ibada zao, funguliwa sasa, funguliwa, watu wafunguliwe, watu wafunguliwe. I release your freedom. I release your freedom. I release your freedom. I release your freedom. I release your freedom.
Imba wewe, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu.
Inua mikono yako mbele za Bwana. Nimetangaza kila jela ya kiroho mahali umefungiwa, hiyo jela ifunguke sasa, hiyo jela ifunguke, hiyo jela ifunguke, hiyo jela ifunguke, ifunguke na uachiliwe. Asante Yesu, asante mwana wa Mungu, asante kwa rehema yako, asante kwa msaada wako, asante Bwana Yesu, maana kanisa lako linaenda kuinuka, linaenda kusimama kwa uwezo wako Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaangamiza kila madhabahu imeinuliwa kinyume na kanisa, kinyume na familia, safari zote za watoto, tunatangaza ulinzi wa Bwana katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen, amen, amen. Bwana wabariki sana. In Jesus name. Tumefika pale na tutaomba kiongozi wa mkutano akaweze kuendelea katika jina la Yesu.